سبيل مريح تنهد يا صاحي كي تستريح وبث الدعاء الخفي الصريح يسعك.
Ule bamao. Limau.
Yaani sasa hivi muda wa saa 8 eti mtu ananiamsha. Sasa unachoniamsha wewe na wewe mwenda. Si kitu gani mpaka sasa hivi? Wewe mtu umelala tulia. Unaanza kumwamsha mtu. Mtu amepilika pilika na mazege, amesola mamazi huko, hiyo siku apate usingizi, waanza kumsumbua. Hilo kitu mimi sijalipenda.
Mimi nishakula malimao nimechoka. Maudongo nimekula nimechoka mimi. Mwanao tu ananisumbua mimi hapa. Kila chochote anachokula hataki.
Kwa hiyo maana unataka uniambie atusumbue wote.
Mimi nimekula tu haya malimao hata hanipi chochote.
Hilo kitu mimi sijalipenda.
Na hujalipenda nini? Nakula ndimu mwanao hataki. Udongo hataki. Sasa mimi nifenyeje? Alafu usingizi hata sipati.
Sasa kwa umeniamsha mimi sasa hivi saa 8 za usiku. Nitoke hapa mimi niende dukani, maduka gani sasa yamefunguliwa? Zaidi tu ya wachawi. Tuweze kusumbua na usiku wachawi wakute kule kinapopo bawa. Sisi mimi siwezi bwana mambo kama hayo.
Hataki chochote dukani.
Anachokitaka nini sasa?
Mwanao anataka asikie harufu ya matako yako. Kwa hiyo inama hapa nikunusi.
Amwe. Kama mambo yenyewe ndio hayo, mimi naenda kwa mama.
Unaenda hakuna.
Mimi usinisumbue. Masuala ya kwanza kuombana makalio, mimi naondoka nyumbani.
Unaendaje kwa mama? Hakuna. Hamna. Unaondokaje?
Hiyo mimba gani? Hiyo mimba ni popo bawa. Mimi wala mimi sitaki.
Wewe si ndio uliyeitia. Sasa unakimbiaje mimba yako?
Mwenda, naomba uniache.
Bi mkubwa.
Karibu.
Asante. Shikamoo.
Marahaba, habari ya huko utokako?
Salama kabisa. Habari za hapa?
Nzuri.
Vipi, unaendeleaje hapa?
Naendelea vizuri.
Mzima?
Mi mzima, ila nimekuita mwanangu.
Ndio.
Nimepata taarifa dadako kule ananyanyasika sana. Kwa hiyo nikaona vyema we kaka mtu nikuagize uende ukakae na dadako uongee naye ujue chanzo ni nini. Na unapoenda kule halahala usije ukaenda kuanza kupigana huko. Ninakuagiza kwa dada yako tu, ukazungumza na dada yako ujue shida yake kubwa ni nini mpaka inatokea kupigwa kila siku, kesi zinazopatiwa kila siku zisizokuwa na kichwa wala miguu. Nakuagiza kwa kuwa wewe ni mwanangu wa kiume, uende ukalifanyie kazi huko, uniletee majibu yanayoeleweka.
Ujue bi mkubwa, mimi nishakuelekeza bi mkubwa. Ujue sisteli kule anapitia maisha magumu sana bi mkubwa.
Ndiyo.
Ujue yule jamaa kwanza anijui vizuri bi mkubwa. Bi mkubwa, unaona ili para ili bi mkubwa ili? Umeliona ili para bi mkubwa ili?
Naliona, naliona.
Nilienda msitu wa Amazon kwa bi mkubwa nikakutana na manyapara ndio akanifanya hivi. Bi mkubwa, mimi nishaga changanyikiwa kitambo bi mkubwa. Tulia mimi niende nikamuoneshe kuwa mimi ni nani bi mkubwa.
Sikia sasa nikwambie.
Sikia bi mkubwa, yani yule jamaa anijui vizuri mimi bi mkubwa yani.
Nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri.
Ndio.
Mimi ni mama yako niliyekuzaa au umejizaa mwenyewe?
Wewe ni mamangu.
Sasa kama ni mama yako, hilo pala sijui umenyolewa na Amazon, sijui limenyolewa kwenye msitu gani, mimi hapa ni mama yako niliyekuleta kwenye hii dunia. Ninakupa maelekezo. Nenda kwa dada yako na usilete fujo. Ukileta masiara ukaenda kuleta fujo yatakuwa mengine. Nenda kaonyeshe busara zako, kwa kuwa nakuamini wewe mwanangu wa kiume, ukaongee na dada yako ujue chanzo ni nini cha ugomvi wao kila siku, mpaka nazipata hizi taarifa kila siku, zimenichosha kwenye kichwa changu, nashindwa kufanya mambo mengine, nawaza maugomvi ya kila siku ya binti yangu. Nataka wewe ndio kaniletee majibu, sawa? Mimi nimekuamini, afu unaanza kuniletea habari za upara huu.
Sawa bi mkubwa, mimi nimekuelewa. Mbona umpendeze, unaelekea wapi mkubwa?
Naenda kwenye vikoba mwanangu, si unajua tena maisha bila vikoba hatuendi.
Unarudi saa ngapi sasa?
Hapa mimi narudi saa 10.
Ah, vipi humo ndani hujaacha hata kiporo humo?
Kiporo kipo, sinajuaga unakujaga kuvamia tu.
Vipi cha nyama au? Kubwa.
Nyama ulileta?
Kubwa sasa mizinguo sana.
We ingia huko.
Shemeji vipi?
Bwana mambo yanakwenda.
Salama kabisa.
Mwana upo?
Ah, mimi nipo kabisa.
Ndio.
Sasa sikia bwana shemeji. Mimi hapa hivi nimetumwa na Maza kwanza kwamba nje nikuelekeze kwa sisteri anapitia maisha magumu sana hapa hivi. Kila siku namtesa sana. Sasa bwana shemeji, hiyo inakuwa sio vizuri. Ishini kwa amani.
Bwana sikiliza bwana.
Kama unaona hili jambo linakuuma, njoo mchukue mdogo. Kwanza mdogo mimi nishamchoka. Sio unanielewa? Kila siku anapika vitu hapa vibichi, mimi simuelewi. Kwa hiyo kama unamtaka njoo mchukue mdogo wako ondoke naye, mrudishe mali yangu.
Lakini mume wangu sio vizuri, umsikilize kaka
Ngoja kwanza
Haya, nimsikilize
anachokiongea.
mimi niongee.
kwa jambo lipi? Alafu nitakuja kukufumua mbele yake hapo, akuangalie.
Sasa. Oya, sikia, mimi nimekuja kukuelekeza kistaarabu hapo unanipaukia. Oya, kwani unataka nini ase?
Mimi kama hivi nataka kulianzisha. Ah, ngoja mimi nilianzishe.
Oya, mimi nimekuja kuzungumza kwa amani, mbona
Kwa sababu ananichukulia mikobero
Hapana, hapana mume wangu,
unanipaukia?
hana mimi mtu laini.
hapana.
Oya,
Mume wangu
Tulianzisha kama vipi?
sikia nikwambie kitu.
shemeji yako.
Oya, unaujua msitu wa Amazon? Unaujua ule msitu?
Oh, nataka kama mimi nataka shari, kama mimi nataka shari.
Oya, ase, wewe unagombana na muuni ase.
Oh, mimi nataka shari, kama tulianzishe.
Oya, sasa sikia.
Kama tunalianzisha, wewe mwache tulianzishe.
Hamna bwana, mume wangu bwana, bwana mume wangu.
Yeye anataka kulianzisha. Yeye anataka kulianzisha.
Hamna bwana mume wangu.
Wewe unataka kulianzisha, ananiweza. Huyu ananiweza mimi nataka kulianzisha.
Bwana mume wangu bwana, lakini
Wewe unaniweza.
Nikwambie kitu oya.
tukaongelee ndani bwana. Hamna bwana.
Oya, unaniweza mimi?
Sasa ugomvi unatatiza watu bwana mume wangu.
Oya, oya, sikia. Oya, umeona hili para hili? Unaona hili para hili? Oya, alinyoa kutumia lile panga ambayo halina ukali. Oya, kwanza yeye mwenyewe anajua kutumia mavidole. Oya, ujue usiniletee mambo ya kiwaki ujue.
Wewe anzisha wewe.
Bwana bwana, hamna
Wewe mimi nalianzisha mwanangu. Wewe kulia wewe, wewe mchukulia mimi wewe.
Unyonyi.
kakaangu, shemeji yako.
Oya, sikiliza ujue oya, wewe unaweza.
Wewe mimi nalianzisha ujue mwanangu wewe.
Wewe unaweza. Wewe unaweza. Sikia, sikia.
Tulia. Anatoa bunduki, unaona anatoa bunduki.
Oya. Utakuja kufanya kitu kibaya huyu ujue sisteni.
Kaka sio vizuri, shemeji yako.
Ujue analeta mazoea ujue.
Achana naye.
Sikiliza, huyu analeta mazoea ujue atakuja kufanya kitu kibaya ujue hadi vibaya.
Ungeongea naye kistaarabu kakaangu, sio mnatoleana bunduki.
Oya, nimekuja hapa kwa mwenyewe umesikia, ujue sisteni yake kuzingua, si umesikia mwenyewe hapa hivi nimeongea naye.
Tayari hiyo. Sultani, oya we, mimi nitalianzisha vurugu.
Oya, kwa hiyo kwani wewe unasemaje?
Ah, bwana msilete vurugu, inabidi
Ah, wewe kama unataka tu baridi, mimi
Oya, kwani wewe unasemaje?
tukaongee ndani.
nalianzisha. Mimi nalianzisha kama vipi?
Wewe unasemaje?
Hamna bwana.
Tulianzisha sasa.
Oya, wewe unaona ni mudu mimi? Yeye anajinyoa kutumia makucha, mimi anajinyoa kutumia ile panga. Wewe mbona kama unaleta
Sasa kama anakuingia wewe Pakistan iko namba, sasa mimi nishakutana na watu wenzako na Pakistan iko na nzuri. Si unanielewa vizuri? Mimi mwenyewe ile koti na lingia koti la babu. Ndio maana mimi nanguo nyingi lakini navaa koti ile. Wewe mimi nitakufanya kitu kibaya.
Oya, kwa oya, unaleta mieyusho, si ndio?
Nitakuotesha ukoko katika kichwa chako mpaka utajuta.
Unaleta mieyusho.
Oya wewe, mimi ndio yule mtoto wa Sultani Kobelo. Si unanielewa vizuri?
Oya, unaleta
Mume wangu jamani,
Ah, wewe kama unataka
mieyusho.
nyie jamani, yangu
mavipi baridi mwanangu.
Oya, sikia.
jamani, mbona tukaongelee ndani?
Wewe tuliweke vizuri. Kama unataka tuliweke vizuri, kama ngumi ni ngumi tu hapa. Kwani anataka kitu gani?
Oya, kwa hiyo unajifanya muuni, si ndio? Unajifanya unaniweza mimi au sio? Mimi nimeishi na wauni kibao.
Kaka basi inatosha.
Oya, ngoja kwanza mimi nataka nione.
Kama anataka tulianzishe, tunalianzisha.
Oya, oya,
Oya, kama
Hamna bwana mume
sasa
tunalianzisha.
wangu, lakini hamna bwana,
oya.
Tulianzisha. Mimi mtoto
Oya.
usilianzishe bwana mume wangu bwana, mume wangu
ni mlugulu mimi ni nani?
Ngoja kwanza.
bwana, bora ukaingie ndani.
Tunalianzisha. Tulia nilianzishe.
Ah, kaka usitoe bunduki.
Ah, anatoa bunduki. Unaona anatoa bunduki. Anatoa bunduki. Anatoa bunduki.
Kaka.
Oya, mwelekeze huyu. Ujue utakuja kufanya kitu kibaya ujue.
Kaka usiwe hivyo lakini kaka.
Unaona?
Nitakuja kumuumiza.
Hebu nawe nyamaza lakini huko mume wangu.
Oya, ujue utakuja kufanya kitu kibaya ujue.
Basi kaka, basi kaka sawa, nimekuelewa.
Oya, oya. Sikiliza, hadi tabomoa mlango ujue.
Kaka nitamuelewesha.
Oya, utakuja kufanya kitu kibaya humo ndani ujue.
Kaka basi basi kaka jamani, kaka yangu mbona hivi lakini kaka unataka uende jela kweli?
Ujue mwelekeze huyu. Oya, sikia, mwelekeze huyu mtu wako huyu. Sikiliza nikwambie kitu, utakuja kufanya kitu kibaya huyu ujue.
Huyu ni shemeji yako kakangu, ungeongea naye kistaarabu.
Wewe si hapa wakati nakuja kwani hujasikia mwenyewe bwana wewe kama unatamia ushi kwani hujasikia hapa hivi nimeongea naye kistaarabu hapo yeye ananipaukia.
Kaka lakini sio vizuri kaka tuko kwa
Basi. Sikia sasa kwanza sisteli, mwelekeze huyu. Nikija kurudi mara ya pili, oya nitafanya kitu kibaya huyu.
kaka, mambo ya ugomvi mimi sihitaji.
Oya.
Kaka hivi jamani, usitembee na hivi vitu vya moto kakaangu. Unajua bado mimi nakupenda mimi.
Oya ujue analeta mizinguo ujue.
Na bado nakuhitaji katika maisha yangu, afu unataka ulete hivi. Hivi unataka uende jela?
Sasa sikia. Oya, ukiingia humo ndani mwelekeze, mwambie kuwa yule jamaa amekaa sehemu nyingi. Oya, sikia sisteli, mimi nimekutana na wauni kibao. Oya, nilienda Saudi Arabia nikakutana na wauni huko. Oya, nilikuwa Maantembo nikakutana na wauni, nilienda Dumi nikakutana na wauni. Oya, huyu hawezi kuja kuniletea mambo ambayo sio ya kizani.
Basi kaka inatosha, basi kakaangu.
Sasa, hebu ngoja kwanza.
Pindi sina kitu, kila muda na saa nikimwomba Maulana. Nilivumilia mengi lopitia kwenye shida na raha kwenye hii dunia. Nililalama sana kipindi sina kitu, kila muda na saa nikimwomba Maulana. Nilivumilia mengi lopitia kwenye shida na